Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Oktoba 5 mwaka huu inatajwa kuwa siku ya huzuni na simanzi kwa wakazi wa kijiji cha Nyashoshi kata ya Buhumbi wilayani Magu mkoani Mwanza, kufuatia tukio la kijana Jesto Lucas Machibya mwenye umri wa miaka 34 kumuua mtalaka wake kwa kumkatakata mapanga kichwani kisha kumgeukia baba yake mzazi ambaye alimuhisi kwamba ameshuhudia tukio hilo, naye kumuua kwa kumkata mapanga kichwani hadi kumsababishia kifo kwa lengo la kufuta ushahidi. Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda wa tukio hilo, mtalaka wa Jesto Bi Kubunga Bukwimba mwenye umri wa miaka 34 alifika katika familia hiyo kwa lengo la kumjulia hali mkwe wake Mzee Lucas Machibya mwenye umri wa miaka 75 ambaye alikuwa anaumwa, ndipo alipokutwa na unyama huo. Hata hivyo, taarifa zinadai Jesto aliamua kufanya hivyo kwa sababu alitengana na mkewe huyo ambaye alizaa naye watoto wawili wakati bado alikuwa anampenda, na hivyo kumfanya aishi maisha ya upweke na mawazo wakati wote. Kufuatia taarifa hizo, Mwananchi Digital imefunga safari hadi kilipo kijiji hicho kwa lengo la kukuletea undani wa tukio hilo na kukuta waombolezaji wakiendelea na matanga ya vifo vya watu hao. Hii ni Mwananchi Digital ikikuletea taarifa moja kwa moja kutoka kijiji cha Nyashoshi wilayani Magu mkoani Mwanza.
Kwa majina anaitwa John Misalaba Magese, mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Kisumwai. Juzi kwenye majira kama ya saa 2 alinipata huyu kijana anaitwa Manyenye Lucas Jesto. Mida hiyo akikimbia sana sana na akihema. Nilipomuulizia akasema twende kwetu, kuna kaka yangu imenusirika kunipiga panga. Nikamuuliza panga kabisa, hebu ngoja nialike makamanda yangu twende wote kabisa. Unajua kitu cha panga waga ni kibaya. Na nilialika tukakimbia nao tukaja nao haya maeneo, nikawaambia wasambae, kila mtu atembee kuingia mpaka kwenye uwanja wa huu mji. Tulitembea mpaka kwenye uwanja wa huu mji tukabisha hodi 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 hodi, hatukuitikiwa na mtu. Tulikuwa na matochi kwa kuwa kulikuwa na kagizagiza kidogo, tulimulika, lakini tukaona kuna kitu kimevurutwa hapa chini kuingizwa kwenye nyumba ya huyo marehemu aliyejinyonga. Sasa tulipomulika ndani yake tukaona kama kuna kitu kimekatwakatwa kimelala mle ndani. Ilibidi wananchi, kwa kuwa watu wengi waka wana hasira na wameona nyuma yake kuna vitu vimechinjwa chinjwa, wapomoe pomoe wapomoe pomoe. Basi tulipoangalia mle ndani tukakuta mama yule aliyefariki amekatwa katwa. Tulipoona nyuma yake tena tukaona mzee ameshachinjwa na akafukizwa kwenye manyasi. Basi kuanzia mida ile tukaanza kupiga yowe, watu wakaitikia kuja, wakaliona ile tukio. Walipofika kuna wazee maarufu wa hiki kijiji, nikaambatana na mzee mmoja akiitwa Mzee Makune, tukashauriana tuanze msako wa kutafuta kwanza kile kilicholeteleza hili tukio. Tukatafuta na ikashindikana kumpata ule usiku. Tukaja tena pale kwenye maiti zetu pale tukazikuta bado zipo, na tukashauriana tena huku wengine walikuwa wamepiga simu polisi, polisi wakawa njiani wanakuja. Basi walipofika hapa wakaiona hii miili na sisi tunaendelea kuwepo. Basi polisi wakatushauri basi tuende na miili hii, nyie mubaki mkimtafuta huyu mtuhumiwa. Tukaacha usiku ukapambazuka, asubuhi tena kwenye saa 12 tukaanza msako wa kumsaka huyu bwana, na tukamukuta amejinyonga kwenye mti wa mwembe. Basi tukapiga tena simu polisi, polisi wakaja wakamkuta bado yuko jamaa amejinyonga, wakachukua wakaenda naye mu. Basi ndo tukio nimeliona kwa mtazamo ule. Na kingine kilichofuatia labda ni kuhamasishana ndani ya maeneo yetu haya, kuwa na ubunifu wa kutazama watu wenye matatizo kama yale, kuanza kushauriana nao mapema. Kwa mfano wamiliki wa familia zetu hizi, ukiona jambo kama lile, kuna mtoto anayekiuka namna ya kimaadili, yani ni kama ni kuripotishwa mapema ndani ya usalama wetu wa taifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.